Twende pamoja na Prince Katega wa pili katika harakati za kudai fidia kwa damage waliofanya wakoloni Afrika. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Mabibi na mabwana, huyu hapa tena ni Prince Katega. Sasa hivi amekuja na hoja fidia. Anasema wazungu lazima washtakiwe. Wametutesa kwa muda mrefu sana. Walituona Afrika na kutupeleka kujenga uchumi wao bila faida. Maendeleo makubwa walionayo yametoka Afrika. Teknolojia kubwa walionayo imetoka Afrika. Tuwashtaki kwa kutuletea elimu ya vyeti, tukaua elimu yetu ya maarifa. Walitupeleka vitani kupigania amani yao bila ridhaa yetu, walimuita Mungu wetu mshenzi na kusema tulitokana na sokwe sisi wa Afrika. Dawa zetu za asili wakaziita ushirikina, majina yetu wakayaita mikosi, vyakula vyetu takataka, rangi zetu uchafu na ustaarabu wetu pia ni ushamba. Watulipe fidia kwa dhahabu, almasi, wanyama, magogo na meno ya tembo waliotuibia Afrika na kutuletea shanga za kiunoni, ukimwi, ebola, ushoga, vimbunga, mafuriko, kansa na silaha tukauana sisi kwa sisi bwana. Katega anasema kama unadhani anatania subiri sasa uone. Anasema yeye, mshikaji wake Dr. Mkiza na wana diaspora kibao tu wanajua namna ya kuwabana mbavu wazungu hawachomoki. Kikubwa ni Afrika yote tuwaunge mkono kwa hali na mali. Maana tukilipwa tutasahau kelele za kodi, ada, wala bili za maji, afya na umeme pia. Nadhani unajua pressure za kuchelewa kulipa kodi ya nyumba eh? Unaweza kupangiwa muda wa kurudi kwako ili tu kumkwepa mwenye nyumba. Sasa Katega anasema tukilipwa fidia haya yote taisha. Huyo ndo Katega, mwana wa mfalme wa Wahaya wa Kiamtwala Kingdom wa huku Bukoba. Unahitaji utulivu wa akili na roho kumwelewa, maana naongea vilivyopo kana kwamba havikuwepo. Anavipa thamani vilivyodharaulika na kuvipa maana visivyokuwa na maana. Lazima watupe fidia ya kuwauza ndugu zetu tumwani kama mbuzi. Kwanza waliosafirisha kikatili, wakufa wakafa na kutupwa njiani wakatupwa, wakuteswa waliteswa wakateseka kwelikweli, wakubakwa walibakwa wakabakika, wakazaliwa watu wenye rangi za ajabu katika nchi za watu weusi kama mkaa, wakajiita Waafrika. Zaidi ya ndugu zetu milioni 100 walipotelea huko, hawakurudi nyumbani hadi leo, na vitukuu vyao bado viko huko Marekani na UK, vinabaguliwa balaa, vinaitwa niggers. Halafu vikitaka kurudi kwao Afrika tunaviomba visa. Ndugu zetu walihenyeka huko kwenye mashamba ya miwa na pamba kwa miaka 600. Jamii kabaki na wazee, goigoi, wajinga, wagonjwa vichaa. Kila kitu kilisimama Afrika. Uganga ulisimama. Ule uvumbuzi wa moto, karatasi, chuma, kilimo, ufugaji, tiba na ujenzi wa mapiramidi vikasimama. Halafu wakatuita the Dark Continent, na shuleni tukafundishwa eti sisi ni bara la giza, na vitabu vitakatifu vikapigilia msumari wa mwisho kwenye jeneza. Enyi watumwa, watiini mabwana zenu. Haleluya. Watulipe fidia ndo kibwagizo cha Prince Katega wa pili bwana. Prince Katega anasema wakoloni waliwaswaga vijana wetu kwenda kupigana katika ile vita ya pili ya dunia ili kumkomboa Mwingereza dhidi ya Adolf Hitler, maana walishazidiwa. Vijana wetu wakapiga shola kufa mtu. Hitler akapotea duniani hadi leo hii. Walipelekwa 15,800 wakarudi 13,000. Hawana mbele wala nyuma. Wengi wamekufa au tuseme wameacha mwili, maana Katega anakwambia kilichoumbwa na Mungu hakifi bali kinaacha mwili. Wamebaki kama 400 hivi. Wamelala kwa huzuni na hasira kudhurumiwa. Katega anasema tukisubiri wote wafe bila kupata haki yao hatutaipona mizimu yao. Katega kwa mizimu humwelezi kitu. Anafahamu mengi sana. Kikubwa ni kuchagua kutuliza akili ujifunze au kurukwa na akili umtukane. Anasema Bwana Yesu mwenyewe pale msalabani alitokewa na mizimu ya Musa na Elia ikamtia nguvu. Mpaka wanafunzi wake wakatamani kujenga vibanda vitatu. Sembuse sisi. Hebu tuachane na mizimu. Kikubwa ni kwamba Katega na wanadiaspora tayari wanania kudai fidia, uwezo kudai wanao, na sasa wanadai. By the way, Katega anasema kuishi kwake Uingereza kusiwape tabu sana kwa sababu riziki ya mbwa iko miguuni. Yuko kule kimkakati. Hata Wachina wamesambaa kuanzia Dar es Salaam mpaka Bujumbura.
Kigali, Kampala, Nairobi na Kinshasa, wakisaka rasilimali za kujenga China. Kwa hiyo hata yeye anaishi Uingereza kwa maslahi mapana nchi yetu Tanzania. Wote tuseme amen. Wakoloni walituibia vingi. Sasa ni wakati wa kuvirudisha nyumbani kwa fidia kubwa, tena yenye riba, anasema Katega. Hata kile kivutio cha mjusi mkubwa sana duniani unaoingiza mamilioni ya dolari pale Ujerumani ni mali yetu sisi. Walibeba mifupa ya mijusi 32 yenye uzito wa tani 250, ilibebwa na watu 500, halafu wakatumia mijusi mitano kutengeneza huyu mmoja. Ana urefu wa mita 13.7. Wanamuita dinosaur kwa kimombo. Ujenzi wake ulikamilika mwaka 1937. Sasa piga picha, tangu mwaka 1937 mpaka leo wamekusanya dolari ngapi? Watu lipese. Katega anasema hata ile minara ya mawe, yani obelisk au tekem kwa Kimisri, iliyopo pale Istanbul Uturuki, Marekani, Ufaransa na Italia, ndo imechangia nchi hizo ziwe na nguvu kubwa kiuchumi kwa sababu ya nguvu ya kimungu iliyomo katika jiwe hilo walioiba kule Misri ya kale. Pale Washington DC, jiwe hilo limewekwa mbele kabisa ya jengo la serikali. London nako wameliweka kwenye jengo la bunge, na Vatican nako limewekwa pale St. Peter's Square. Papa akitoka nje tu analiface. Ndo maana Vatican inazidi kubarikiwa. Kanisa Katoliki linazidi kuwa na nguvu kuliko makanisa yote duniani. Marekani inatikisa dunia. Uingereza na Ufaransa zinafuata. Watulipe fidia ya baraka walizochota bure kutoka kwetu. Hakuna baraka za bure bure bwana. Prince Katega anasema tuwadai fidia ya kutuharibia tamaduni zetu, majina yetu, wakatubatiza kwa upanga. Kunta Kinte akaitwa Tobi, Kalimanzira akaitwa Samson, Kemilembe akaitwa Zuena. Tukazoea sasa tunapeana majina kama fashion. Hakuna viboko tena. Kila mtoto aliyezaliwa anaitwa Junior, Angel na Princess, hata kama si binti wa mfalme. Ajabu kweli kwamba mzazi amwite mwanaye Mwanamalundi, Kinjekitile, Mwamintare, Kingunge Ngombale Mwilu, thubutu. Katega anasema jina sio utambulisho tu, lina uvuvio, lina nguvu pia. Zamani kabla kumpa mtoto jina, wazee walitoa kafara na kuinua macho juu, kuitazama mbingu iseme jina la mtoto. Na kweli mbingu ilishusha jina kulingana na lengo la mtoto kuja duniani. Mtoto mwenye karama ya ujenzi akaitwa Mwombeki, mwenye karama ya utabibu akaitwa Mkiza. Siku hizi mtoto mwenye karama ya kijeshi anakuwa daktari. Halafu akiwa komando wagonjwa tunasema daktari katili. Watu lipe fidia tu, hamna namna. Hata Rais Dr. John Pombe Magufuli anaijua nguvu ya majina, ndo maana kabadili Stiegler's Gorge na kuitwa mradi wa umeme wa mto Rufiji. Unajua Stigler alikuwa Mswiss aliyekwenda Selous kufanya utafiti wa kujenga bwawa la kufua umeme. Tembo wakamrestisha ni peace. Ndipo mahali pale pakaitwa Stiegler's Gorge. Ilikuwa mwaka 1907. Kabla ya tukio hili palikuwa panaitwa Pangani Rapids. Ni mradi wa muda mrefu lakini mizimu ilikataa. Sasa umeme utawaka kwa sababu tumepata jina sahihi. Hata kule Mtwara kwenye mradi wa gesi mambo yaligoma. Mpaka wazungu walipompa yule bibi kizee heshima yake. Likapigwa tambiko la kufa mtu. Gesi katiki, maana ilikuwa inatoa maji tu. Chezea mizimu weye. Hata ziwa Victoria tulibadilisha jina, liitwe Nyanza. Hata fedha yetu ibadilishwe jina, isiitwe shilingi. Mbona wao hawaiti tena shilingi, wanaita pound. Pesa yetu iitwe kwa jina la kikoloni, halafu tutegemee uchumi kukua. Thubutu, watusafishe kwa trilioni za dola, pound na euro kwa kusema tulitokana na sokwe. Tukaamini hivyo, tukajiona wanyonge duniani, daraja la chini la binadamu. Matokeo yake vibinti Afrika havitaki tena nywele zao. Wanataka za kizungu tu, na wanazinunua kwa gharama kubwa ili wasionekane masokwe. Furaha yao ni kuonekana wazungu bandia. Vijana wetu nao fulu kupaka poda na kula chips yai ili walainike kama wazungu. Matokeo yake ndo hizi kelele za wanaume wa Kinondoni bwana, wana nguvu za kiume. Hayo tuyaache. Hata wasanii wanaimba kuzaliwa bongo bahati mbaya. Hivi kama sisi tulitokana na sokwe kweli, mbona masokwe hayabadiliki yakawa watu yakaja town? Yanakwama wapi hivi? Tujifunzue ili tujifunze upya, anasema Prince Katega. Prince anasema tukadai fidia ya kuligawa bara letu vipande vipande kwa jina la Divide and Rule. Ilikuwa Novemba mwaka 1884.
mpaka Februari 5. Mataifa 13 yakapata share. Mjerumani akachukua Tanganyika. Wakati huo Kongo ilishakuwa mali ya mtu binafsi, ni yule mfalme Leopold wa Ubelgiji. Walitugawa bila kujali ethnic group zetu. Sasa Mjaluo wa Kenya, Uganda na Tanzania hawaelewani. Mhutu wa Kigoma, Burundi na Rwanda hawaruhusiwi kutembeleana bila visa. Mnyasa wa Ruvuma, Malawi na Msumbiji hawapikiki chungu kimoja. Masai wa Kenya na Arusha wanaonana kwa masharti kwa sababu ya mipaka ya wazungu. Katega anasema hii mipaka hata Mungu haitambui. Ndio maana anatushangaa sana na shetani anatucheka mpaka mbavu zinamwishia. Tulikuwa na empire zetu, wakazivunja na kutuletea demokrasia kupinga hata visivyopingika. Uingereza bado iko chini ya malkia. Uholanzi na Japan bado wako chini ya wafalme na mambo yao yako shega tu kama kawa. Hata Swaziland kwa King Mswati mambo ni msono kabisa. Hata mabikra bado ni wengi sana. Wametuletea ukimwi, wakasema ni adhabu kutoka kwa Mungu Baba, na sisi tukaamini hivyo na kupiga magoti kumwomba Mungu msamaha kwa dhambi ya kusakiziwa. Kwa hiyo Dr. Robert Charles Gallo wa Marekani aliyeutengeneza ugonjwa huu ni Mungu kweli. Kweli ujinga hauui, lakini unadhalilisha sana. Kwani unafikiri hatujui kama ukimwi ni biashara ya kuuza ARV na kondomu? Ukimwi usingekuwa ni biashara yenye faida, wasingemua Dr. Sebi wa Marekani aliyeleta dawa ya ukimwi. Rais wa Gambia ameanza kuponya ukimwi. Subiri uone watakapomsakama. Lakini Katega anasema hawatamweza, maana Mungu wa mizimu ya Afrika yuko macho. Watadunda tu kama walivyodunda kwa mzee Mugabe, Simba wa Afrika. Watulipe fidia kuwaita waganga wetu wachawi, jamii kaanza kuwaua. Teknolojia hali ya juu katika tiba ikapotea. Hivi unajua hata operation ya uzazi ilianzia Afrika? Inaitwa Caesarean section. Jina lilitokana na mtoto wa Cleopatra wa saba wa mke wa Julius Caesar, miaka hiyo ya 40 kabla Kristo. Mama aliposhindwa kusukuma mtoto wakatumia teknolojia hiyo kutoka Misri. Dogo akazaliwa, akaitwa Caesarion. Leo ukimuuliza daktari nani alianzisha Caesarean section, atakwambia ni Mjerumani mmoja hivi. Hata sayansi ya kuhifadhi miili ilianzia kwetu. Mpaka leo miili ya mafirauni wote bado iko salama. Haijaganda wala haijaoza kwa zaidi ya miaka 5000. Katika vitabu vitakatifu tunaambiwa ni Firauni mmoja tu ambaye hajaoza. Tunaambiwa hajaoza kwa sababu ya kumpinga Musa. Hapo Katega nauliza, ina maana kutooza ni adhabu? Enyi wa Galatia, msiokuwa na akili, ni nani aliyewaroga? Katega anasema mafarao wote wapo, na kama huamini mwambie kusindikize Misri ukajionee mwenyewe. Kwa hiyo Katega anasema waganga sio wachawi. Hawa ni watu wenye akili ya juu sana katika kujua nguvu ya mizizi katika tiba, nguvu ya majani ya miti katika uponyaji, nguvu ya manyoya ya bundi katika kinga, nguvu ya kakakuona katika bahati, nguvu ya meno ya tembo katika teknolojia, nguvu ya kupasua nazi njia panda katika kuondoa mikosi, na nguvu ya hirizi ya simba katika kinga magonjwa na balaa. Anasema simba kabla hajafa, kuna kijitu kama glory ya baiskeli huwa anatema. Hicho kidude ndo humpa simba ujasiri. Waganga ndo hutumia hicho kidude kutengeneza hirizi itendayo maajabu. Sasa ukipiga hirizi unaitwa mchawi. Hirizi si uchawi. Hirizi ni nyenzo inayoleta wepesi katika kutenda. Hata miwani ni hirizi. Saa ni hirizi. Simu zote ni hirizi. Katega anasema mchawi ni mzungu anayempiga mionzi mtoto akiwa bado tumboni kwa mama yake ili kujua jinsia yake, na wakati wazee wetu walijua jinsia bila kumwathiri mama na mtoto. Kama huamini, kamuulize Isaya Gremano Wanchelele maarufu kama Dr. Wanselele Kataushanga wa Ziwa Rukwa, atakwambia. Mchawi ni mzungu anayekumezesha vidonge vya uzazi wa mpango, na wakati wazee walikontrol uzazi kwa mitishamba na watoto wao walipishana miaka miwili miwili tu. Tulikuwa na uzazi wa mpango, wao wakatuletea mpango wa kuua uzazi. Leo kansa kwa mama zetu ni janga. Wengi sasa wanaishi kwa mionzi. Afrika tumemuasi Mungu. Sasa tunaishi miaka michache bila heri duniani. Halafu tunafarijiana kwamba imeandikwa umri wa mtu umepunguzwa mpaka miaka 70. Katega anasema hakuna kitu kama hicho. Kwanza mtu awai kufa na umri mdogo anakwenda wapi? Si tumeambiwa siku za hukumu ni moja. Sasa wanaokufa sasa hivi si watachoka kusubiri huko? Katega bwana anasema Mungu anatushangaa na shetani anatucheka tunavyotumia pesa nyingi kuagiza dawa kutoka Ulaya kusiko na milonge na aloe vera pamoja na mayai ya nyoka.
Mzungu hawezi kukuletea dawa upone, afunge viwanda vyake kwa sababu ya kufa kufaana. Tunadai fidia kwa kutuharibia elimu yetu ya maarifa na kutuletea elimu ya vyeti, elimu ya kuchoshana darasani. Unaingia shule bado mtoto, unarudi ni mtu mzima usiyeweza kumudu maisha. Maisha yanakumudu. Kwa elimu yetu ya maarifa tulivumbua moto na chuma. Kwa elimu yao tunavumbua stress za ajira. Tunazidiwa na yule mama wa Singida aliyetumia nyuki kuwashambulia wazungu katili. Wengi hatumjui huyu shujaa wa Afrika. Tunamjua Hitler. Hata Kinjeketile Ngwale aliyewatoa jasho wa Jerumani katika ile vita ya Majimaji hatumjui vizuri kwa sababu tulisoma historia yake kwa kudonoa donoa. Kinjeketile alikuwa na akili ya kujua nguvu ya ulezi uliochanganywa na mafuta ya nyonyo. Ndio maana aliwatoa jasho wazungu pamoja na risasi zao za moto. Ndio maana Prince Katega anawashangaa wazazi wanaowalisha watoto wao serelaki, maziwa ya ng'ombe badala ya uji wa ulezi. Halafu wanalalamika kwamba watoto wa siku hizi akili zao kama ng'ombe. Hapa wakumlaumu ni mzungu kututoa kwenye asili yetu. Na sasa tumekuwa wajinga ngangari. Watulipe. Prince Katega anasema tunadai fidia kwa madhara ile vita ya Majimaji ya mwaka 1905 mpaka mwaka 1907. Waliteketezwa watu 300,000. Watulipe kwa kuondoka na kichwa cha King Songea Mbano, kichwa kilichowashangaza wazungu, kichwa kilichokata kamba kila walivyojaribu kumnyonga. Walijaribu mara tatu na kusalimu amri. Halafu cha kushangaza, kamba hiyo tayari ilikwisha tumika kunyonga wangoni 66. King akawaambia, enyi wa bwana wadogo, nipigeni risasi, kwa hiyo kamba mtasubiri sana. King akapigwa risasi akafa. Wakamzika kwenye kaburi la peke yake wakihofia kuwafufua wale 66 waliozikwa kwenye kaburi moja. Walizika mwili, kichwa wakaondoka nacho. Sasa waliondoka na kichwa cha nini kama sio uchawi? Watulipe fidia. Watulipe fidia. Mbona Maumau walilipwa? Mbona Wayahudi walilipwa? Tena walilipwa pesa za Kijerumani, Deutschmarks bilioni 3. Tena miaka 4 tu baada ya kuunda taifa lao. Waliunda taifa lao mwaka 1948 na mwaka 1952 wakalipwa. Mwaka 2012 wakalipwa tena euro bilioni 78. Ndio maana Wayahudi wanajeuri sana hapa duniani. Na wachungaji wanatukumbusha kila siku kuwabariki kwa sababu imeandikwa, atakayewalaani atalaaniwa, atakayewabariki atabarikiwa. Ezifu Mungu ni mkabila. Katega anasema tumuunge mkono yeye na mshikaji wake Dr. Mukiza katika harakati hizi. Kuendelea kukaa kimya, wazungu watatumaliza kabla kupata chetu. Mpango wa wazungu na Waarabu ni kuwateketeza weusi wote duniani. Kisiwa cha Tasmania kilikuwa nchi ya weusi. Leo hakuna hata mmoja. Hata Australia wamebaki 1% tu. Waarabu wanajazana Afrika. Sisi tunakazania uzazi wa mpango, kuharibu vizazi vya mama zetu. Sasa hivi Misri inaitwa Jamhuri ya Kiarabu. Weusi wamekwisha kama walivyokwisha kule Tasmania. Hii ni vita. Libya weusi wamekwisha. Morocco na Mauritania weusi wamekwisha. Sasa ni Waarabu watupu. Inaitwa Afrika Nyeupe. Prince Katega wa pili na mwenzake Dr. Mukiza wanasema wao wanajua namna kuendesha haya madai. Watafanya hivyo kupitia taasisi yao ya African Heritage Foundation ya nchini Uingereza. Tuwaunge mkono. Mimi niko tayari. Wewe je? Mcheke Katega kwa namba hizi. Anza na alama ya kujumlisha 44 74 04 96 69 55. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV. Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.